Unyamwezi sana. Hii hapa ni JR TV tena ipo mbele yenu, alafu nimekutana na mshikaji mwingine tunakuja kupiga naye mastori, alafu leo tuna happy fulani, maana unajua siku zote wanasema umoja ni nguvu, utengano. Sasa hivi nipo naye kwenye JR TV, alafu tunakuja kupiga naye mastori. Oya kiongozi, mambo vipi?
Kama kawaida bwana.
Unyamwezi kweli?
Sana sana.
Haya, sisi tungetaka tukujue zaidi kwanza, wewe kama nani, jina vile, ili washikaji wazidi kufuatilia na wakujue.
Mimi naitwa Dani Brown Jini.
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 Sasa tunaanzia hapo kwa jini. Jini ilikujaje?
Mimi Jini nilipewa na mshikaji mmoja hivi Kigoma.
Yeah, Kigoma.
Kuna mshikaji aliwahi kunishirikisha kwenye wimbo wake.
Ndio.
Kikweli ulikuwa wimbo wa tofauti.
Aha.
Lakini Mwenyezi Mungu amebless kwa sababu huo wimbo mimi ndo nilionekana kwamba nilibadilisha na ukawa wimbo bora zaidi.
Yeah.
Mpaka hapo akanipanga akaniweka jina lingine mpya akaniita Jini.
Yeah.
Na hilo jina mimi nililipenda sana.
Danny Brown. Sasa hivi tunajua upo kwenye Midoshi, maana umepromotiwa sana na Dick Real. Sawa? Yeah, na hapo awali tulijua ulikuwa upo na Agoboy, ila tulikuwa hatujajua mkatoa Sengana Ngane ikawa imetrend, lakini mkawa mmeibiana melody, washikaji wakawa wamechukua melody yenu kama jinsi nyinyi mlivyoongea. Wakina True Music wakawa wamechukua melody alafu wakaipiga kwenye style nyingine ikawa ime hit zaidi sana kuliko ile ya nyumbani, au sio? Yeah. Lakini baada ya hapo ile ya kwenu ilikuja kuhit zaidi sana. Hivi tunashinda kuelewa sasa hivi Agoboy yuko wapi, na kati wewe ushaingia kwenye nani, kwenye Midoshi, umemwacha Agoboy wapi?
Kikweli unajua ya maisha yana definition kubwa ambayo mtu hawezi kuikariri hata moja.
Yeah.
Kwa sababu sio kwamba Agoboy amenitenga, hapana.
Ndio.
Agoboy tupo naye. Lakini Agoboy kidogo ana changamoto nyingi sana ambazo zinamkabili mpaka imebidi mimi niingie kwa Diki. Na sio kwamba Diki si Diki ni familia.
Yeah.
Ukimzungumzia Diki unazungumzia Dani au Agoboy.
Yeah.
Ina maana huko kwa Diki nimekuja kwa sababu sisi tunaelewa kwamba Diki pia ni familia, atanihifadhi kama mdogo wake hivyo. So kwa Agoboy wala hakujao changamoto yoyote, sema tu changamoto ni hiyo ya kifedha. Kwa sasa hivi bado hajawa na ule uwezo sana kusema kwamba naweza nikaa naye pamoja ili animiliki kama msanii wake. Lakini kuja kuangalia mimi ni msanii pia nina mahitaji yangu na natakiwa ni active kama msanii.
Ndio.
Kwa hiyo inatakiwa mimi nije huko kwa Dikirili ili mambo yote kwanza yazidi kwanza kunyooka vizuri.
Yeah. Poa. Unajua kama Danny Brown sasa hivi wewe upo kwenye kwa Diki, upo wa Midoshi na kuna ngoma fulani najua tuna mshatia vionjo sana mtandaoni, lakini tunaisubiri kwa hamu hatujaiona. Na kuna timu mkono sasa hivi tofauti na Midoshi ya zamani. Je, unaweza ukatuambia nini Diki alikupokeaje wewe kama vile Agoboy? Nani wewe kama vile nani?
Danny Brown.
Danny Brown.
Kikweli Diki ni mtu ambaye alinipokea vizuri. Sio kwamba ndio mara kwanza kunipokea.
Yeah.
Diki ashanipokeaga sana tu. Sema tu wanaozinduaga ni viongozi wangu, sababu mimi ni mtu ambaye nishapitia sana kwenye uongozi mwingi mwingi. So Diki alinipokea na yeye alitaka mimi niwe naye pamoja.
Yeah.
So kitu kimoja tu naweza nikasema ni kwamba mimi nafurahia sana kufanya kazi na Diki kwa sababu ndio mtu pekee ambaye alinitoaga sehemu moja kwenda nyingine kimuziki.
Yeah.
Naweza nikatafsiria hapo kivingine.
Je, ikaja hivi. Najua sasa hivi wewe upo kwenye uimbaji na alafu sasa hivi wanakuzungumzia sana, level yako iko juu kwa melody zako. Yeah. Ikaja hivi ikitokea nani Grand Music inataka kukusajili ikakutoa kwa Diki. Je, kwa upande wako upo tayari kwenda Grand Music au bora ubaki na Midoshi?
Hapana, hiyo haiwezekani.
Kwa nini haiwezekani?
Haiwezekani. Unajua shida ni moja. Kwenye muziki bora ufanye kazi na mtu ambaye unaonekana kwamba huyu mtu anakuzidi ili uwe unamuiga kwenye vitu fulani.
Ndio.
Lakini sio kwenda kufanya kazi unaonekana pale wewe ni mwalimu, wewe una yani watu wanaanza kukuiga wewe kuliko wewe kuwaiga wao.
Yeah. Kwa hiyo nataka ongea kwamba Grand Music ikifika pale wewe ndio utaigwa kuliko wenyewe na kuwaiga wao.
Hiyo ipo hivyo, hiyo ipo hivyo. Wala sio kwamba najita hapa wanasemaga hivyo. Ila ni kweli kwa sababu mimi uwezo wangu mimi naujua umeishia wapi. Lakini pia uwezo wao mimi nausikia umeishia wapi. Sio kama wa kwangu.
Yeah. Sasa hivi Danny Brown najua upo viral sana, unajulikana kwa ngoma ambayo wanazidi kuisupply na Diki, Dikirili pamoja na kamati yote ya Diki ya Midoshi. Yeah. Kitu gani ambacho unaweza ukatuambia tukijua kutoka kwa Diki?
Kwa Diki ni kwamba tu mtu mwenye D mbili ndio anaweza kumuelewa Diki.
Ndio, mtu mwenye ndio anaweza
D mbili kwa sababu ndio anaweza kumuelewa Diki.
Ndio, endelee. Yeah.
Mimi nimeongea hivi kwa sababu nishakuwa na muda mwingi sana na Diki.
Yeah.
Toka kipindi kile bado haijaitwa Midoshi, inaitwa Poco Bendi, nilikuwepo kwa Diki.
Yeah.
Nafikiri kwamba ili niwaeleze watu ukweli kwamba mimi ndio nilikuwa the first young
First young.
Kwa Diki, yani Diki alinichukuaga kabisa, mimi bado young fulani hivi.
Kwa Diki. Lakini hujaonekana kwenye Midoshi ya zamani. Sasa
Ya zamani ilikuwa sionekani kwa sababu kipindi hicho familia, shule kidogo ilikuwa inasumbua, ndio maana sikuonekana. So naweza nikasema vitu vingi sana vya Diki mimi navijua.
Ndio.
Najua lifestyle ya Diki anaishije na wasanii wake. Sema tu maisha yote yako hivi, mtu ukijipata ndio hapo hapo akili inaingia, mtu anaona hivi, siwezi nikashikiliwa na mtu mwingine, sasa hivi nishakuwa na vya kwangu, lazima nijishikilie mmoja kwenda nyingine. So mimi mpaka kuja kwa Diki sio kwamba sina akili.
Ndio.
Mimi naelewa ninachokifanya.
Asante sana.
Nilikuja kwake na nikajua huyu ni blaza na najua kuishi naye na mpaka sasa hivi nipo naye. Mimi sijawahi kuaga na ubaya na Diki hata siku moja.
Kitu gani hatukijui kwa Brown na Joeless?
Kitu gani?
Yeah.
Hapana, mimi ni so Joeless ni kama msanii mwenzangu, ni kama dadangu. Siwezi nikasema kwamba kuna kitu kingine ambacho kipo tofauti na hicho. Kweli ni kama msanii mwenzangu.
Mimi nahisi kama vile kuna message ambazo zinaendelea katikati yako na Joeless. Ipo kweli au vipi?
Sawa, secret. Hiyo ni siri yetu.
Asante. Sawa. Unajua hiyo inakuwa ni comment, watu wana comment sana. So kwa sababu wanafanya, kwa nini wanafanya mziki mke na mume, mke na mume? So kuna mahusiano zaidi yao. Je, ikatokea tukaja kujua kweli ipo hivyo, unaweza ukatuambia nini baadaye wewe na Joeless? Maana washikaji wengi wanasema ndoa za mastaa hazidumu. Na hiyo tushakuja kuiangalia kweli haidumu, tofauti na Nandy na Billnass hatujajua ya mbele. So unaweza kutuambia nini?
Kitu kimoja tu watu wafahamu kwamba unajua kila kitu watu lazima waongee hivyo kwa sababu wanajua mimi nafanya kazi na Joeless.
Yeah.
Yule ni mwanamke na mimi ni mwanaume, lazima kuwe vitu vingi sana ambao watakuwa wanavitafsiri kivingine ambavyo sisi hatuelewi.
Asante.
Lakini kitu kimoja kama nilivyokiongea ni kwamba Joeless ni kama mdogo wangu, dadangu, namchukulia hivi. So vitu vingine wakizidi kuongea ni secret.
Ni secret. Asante sana. Hii hapa ni JR TV, alafu tulikuwa tuko na mshikaji Dan Brown, unajua ulimsikia kwa maneno yake. Usisahau ku like na comment, maana tupo kwenye shughuli hapa na wasanii ni wengi sana. Chao, usikose kutufuatilia.